Zechariah took the pulpit and he says, "Who has despised the days of small things?"
Na Zekaria akasimama mimbarani akauliza, ni nani aliyedharau siku ya mambo madogo?
Even if it's a small testimony, it's a big testimony.
Hata kama ni ushuhuda mdogo, bado ni ushuhuda mkuu.
Halala, halala, halala.
Ah.
Don't despise the days of small things.
Usidharau siku za mambo madogo.
Small progress is big progress.
Endelea. Maendeleo madogo ni maendeleo makuu.
Small healing is big healing.
Uponyaji mdogo ni uponyaji mkuu.
A small car is a big car.
Gari ndogo ni gari kubwa.
A bicycle is a mode of transport.
Baisikeli ni njia ya usafiri.
Praise God for what He has done for you.
Bwana asifiwe kwa kile amekufanyia.
If you can't see God in small things, you cannot see God in big things.
Kama huwezi muona Mungu katika mambo madogo, huwezi muona Mungu katika mambo makuu.
The temple is being built, brother.
Shukuru Mungu. Oh, inajengwa ndugu, tutajenga hekalu.
We shall build the temple. Church in Tepa, we shall finish our tabernacle.
Kanisa Tepa, tutamaliza maskani yetu.
Don't despise my offering. Don't despise my offering.
Usidharau matoleo yangu, usidharau matoleo yangu, maana yule mjane aliyepeana shilingi 2, wakati Yesu alimtazama alisema mwanamke huyu amepeana bora zaidi ya wafanyabiashara wakiwa na mikoba mikubwa.
Don't despise my offering. Because the widow that gave two coins, when Jesus looked at her, he says, "This woman has given better than businessmen with briefcases." What was Jesus looking at?
Yesu alikuwa anatazama nini?
He was not looking at what is here.
Hakuwa anatazama kile kiliko hapa,
He was looking at what she was left with.
alikuwa anatazama kile alikuwa amesalia nacho.
Can you say amen?
Sema amina.
He was looking at what was remaining.
Alikuwa anatazama kile kilikuwa kimesalia.
God rejects worship without sacrifice.
Mungu hukataa ibada bila kujitolea, ama ibada bila dhabihu.
If it doesn't pain you, then it is not worth it to give it to God.
Kama haikuchomi, kama sio uchungu kwako, basi haistahili kumpea Mungu.
Giving comes with sacrifice.
Kupeana huja na kujitolea, lazima imaanishe kitu kwako.
It has to mean something to you. Tepa Church, can you say amen?
Kanisa la Tepa, sema amina.
It's got to mean something to you.
Lazima imaanishe kitu kwako.
If you give according to your budget at home, you are making a mistake.
Kama unapeana kulingana na vile umepanga nyumbani, unafanya makosa.
That's why when Haggai came to back up Zechariah, he said, "Consider your ways.
Ndiposa Hagai alipokuja kumuunga mkono Zekaria, anasema zingatieni njia zenu, zingatieni njia zenu.
Consider your ways. The house of God lies waste.
Nyumba ya Bwana imedhoofika, mmeshikamana mkijenga nyumba zenu, nyumba za mambao mazuri, mnajaribu kulisha matumbo yenu.
You are busy building your own houses, houses of cedar. You are trying to feed your tummies." He says you get much, but much becomes little.
Anasema mnapata mengi, lakini mengi yanafanyika kidogo.
You put money in your bags,
Mnaweka pesa kwa mifuko yenu, lakini nimetoboa mifuko yenu.
but I put holes in them. You get salary at work.
Mnapata mshahara kazini.
I, the Lord, has blown upon it.
Mimi Bwana nimeilipua, nimeipuliza.
You blame demons, sometimes it's God. You blame demons. You blame demons.
Mnasema ni mapepo, mnalaumu mapepo, na wakati mwingine ni Mungu.
Yet it's God.
Wakati mwingine ni Mungu.
You are worse than Cain.
Wewe Wewe ni mbaya kushinda Kaini.
The Bible says Cain brought of the first fruits
Biblia inasema Kaini alileta matoleo ya kwanza kwa nyumba ya Bwana.
to the house of God. It is a sin
Ilikuwa ni dhambi,
to make debit orders leave your account before you pay tithes.
Ni makosa, ni dhambi kukopa.
The first person that is supposed to get the money is God.
Mtu wa kwanza anayepaswa kupata pesa ni Mungu.
That's why God did not allow Abraham to reach Mamre.
Ndiposa Mungu hakumruhusu Abrahamu kufika Mamre.
He says, while he was still on the way from the slaughter of the kings, Abraham met with Melchizedek.
Anasema alipokuwa ngali njiani kutoka kwa kuchinja wafalme, Abrahamu akakutana na Melkizedeki.
And the sign that you have met with Melchizedek is in your giving.
Na ishara ya kwamba umekutana na Melkizedeki ni katika kutoa kwako.
The reason why you don't pay tithes, you have not met Melchizedek.
Sababu kwa nini ulipi zaka ni kwa sababu hujakutana na Melkizedeki.
But when you meet Melchizedek, giving becomes automatic.
Unapokutana na Melkizedeki, kutoa kunafanyika moja kwa moja.
Can you say amen?
Sema amina.
And when it comes to a season of the building of the temple of God, it is an opportunity for God to bless his people.
Na inapofikia majira wa kujenga hekalu la Mungu, ni fursa ya Mungu kuwabariki watu wake.
This season of building, God blesses people for the reason of building.
Majira haya ya kujenga, Mungu hubariki watu kwa sababu ya kujenga.
But foolish people, just like foolish Africans, they get a loan from the bank to start a business.
Lakini watu wapumbavu, kama Waafrika wapumbavu, wanachukua mkopo kwa benki kuanza biashara.
Tomorrow you find him is in a Range Rover.
Kesho unampata na Range Rover.
There's no business office, there's no business plan.
Hakuanza biashara, hana ofisi.
Nothing. He's in a Range Rover.
Sasa amenunua Range Rover.
The bank paid the money. Did it pay the money for you to get a Range Rover?
Banki ilinipa pesa, haikukupa pesa ununue Range Rover.
You must discern the times.
Lazima upambanue nyakati.
Discern the hour.
Pambanua saa.
This is a time of the building of the temple of God.
Hii ndiyo saa ya kujenga maskani ya Bwana.
Anything extra you get, you sacrifice it for the purposes of the building of God.
Kingine chochote unapata cha ziada, kieke, kitoe kwa kusudi la kujengea Bwana.
Consider your ways.
Zingatia njia zako.
Consider your ways.
Zingatia njia zako.
You started well, but here you are getting tired.
Ulianza vizuri, lakini hapa unachoka.
And there are people like the old men that weaken the hands of those that do good.
Na kuna watu kama wale wazee ambao wanadhoofisha mikono ya wale vijana ambao wanafanya vyema.
We have got a negative testimony.
Tuna ushuhuda mbaya.
Are we still talking about money?
Je, tunaendelea kuongea kuhusu pesa na vile mambo ni magumu?
With the way things are difficult. Who do you worship?
Wewe unaabudu nani?
Who do you worship?
Unamwabudu nani?
Brother Branham says silver and gold belongs to him.
Ndugu Branham anasema fedha na dhahabu ni zake.
Even the Bible says so.
Hata Biblia inasema hivi.
Who do you worship?
Wewe unaabudu nani?
And if you want to be blessed, you must discern the hour.
Na kama unataka kubarikiwa, lazima upambanue saa.
There is no man that God calls and ever leaves stranded.
Hakuna mtu ambaye Mungu anamuita na anamwacha amekwama.
No, sir.
Hapana Bwana.
Test and see that the Lord is good.
Jaribu na uone, onja na uone ya kwamba Bwana ni mwema.
Whoever gave to God and lacked anything,
Yeyote alimpa Bwana, ni nani aliyempa Bwana na akakosa chochote?
whoever got broke by supporting the work of God.
Ni nani aliyekosa kwa kuunga mkono kazi ya Bwana?
Is it not a tabernacle that we worship in?
Je, siyo maskani ambayo tunaabudu ndani yake?
Why do we listen to our conditions more than the commandment of God?
Mbona tunasikiza hali zetu zaidi ya amri ya Bwana?
Has not Cyrus decreed it?
Je, Koreshi si ameweka amri
That even the unbelievers that don't want to work with us,
ya kwamba hata wasioamini ambao hawataki kufanya kazi nasi wanapaswa kutoa pesa
they should release the money so we can repeat the same thing.
ili tuweze kurudia jambo hilo hilo, ya kwamba kama huna lakini unashaukia kujenga,
That if you don't have, but you desire to build, the unbeliever that you work for
asiyeamini ambaye unamfanyia kazi anaweza achilia pesa.
can release the funds. Aha. He can release it.
Anaweza peana pesa,
Because the wicked build and the righteous inherit.
maana waovu hujenga na wenye haki humiliki.
It's your promise.
Ni ahadi yako, ni yako, na kama ni yako lazima uinuke na useme sitadharauliwa.
It belongs to you. And if it belongs to you, you must rise up and say, I shall not be despised. Can you say amen?
Sema amina.
Because when the need comes, God will provide.
Maana wakati hitaji linakuja, Bwana atapeana.
And if you can build a church, you can build a house.
Na kama tunaweza jenga kanisa, kama unaweza jenga nyumba, kama unaweza jenga kanisa, unaweza jenga nyumba.
If you can build a church, you can build a house.
Kama unaweza jenga kanisa, unaweza jenga nyumba.
Yes, sir.
Ndiyo Bwana.
Peter asked this question.
Petro aliuliza swali hili.
This question, he says, Lord, we are following you.
Aliuliza, Bwana, tunakufuata, hatutaki kuwa wazushi.
We don't want to be fanatical. I've left my house there.
Mimi nimeacha nyumba yangu huko, nimeacha boti zangu kule, nimeacha jamii yangu.
I've left my boats. I've left my family. What is my reward?
Sasa mimi nitalipwa na nini?
And before you answer, don't tell me about heaven.
Na kabla ujibu usiniambie kuhusu mbinguni.
I want to know what's happening here.
Nataka kujua ni nini kinafanyika hapa.